Tatu ndo hii saa ya hip hop, lakini leo itakuwa tofauti kidogo maana tunao
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Wadada.
wadada wawili kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Mmoja ni mama wa mtoto mmoja, ama kuna mwingine tumfahamu.
Wewe.
Huyo ndo wa kwanza. Aya, Linah, tuko na Rachel muda mrefu sana hatujamuona na mmekuwa mkimuuliza.
Mimi wa kwanza atakuwa. Kitambo sana.
Sasa leo tutazungumza nao kwa uzuri.
Pacha fulani hivi ambayo inaonekana ni kama future ya Bongo Flava.
Rachel,
Miaka kadhaa iliyopita mpaka leo.
una mtoto wewe?
Hapana, sina mtoto.
Hukuwahi kuwa naye?
Yeye ana macho tu letu.
Hapana.
Au ulishawahi kuingia kwenye process ya kupata mtoto ila hukumpata?
Hapana.
Okay.
Bado.
Vyote hivyo bado.
Mimi ninachofahamu ni kwamba Rachel alikuwa miongoni, yani leo nashangaa kwa nini namuona hapa. Nilitaraji kumuona Linah peke yake kwa sababu Rachel ni miongoni mwa watu ambao miaka takriban mitatu miwili nyuma kumpata kwenye interview ilikuwa ni issue sana, na pakazungumzwa mambo mengi sana kuhusu yeye, kitu ambacho straight nitaenda kumuuliza ili nifahamu ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa kuanzia, ni kwa nini ulikuwa interview uhitaji tu kufanya?
Okay. Nilikuwa sitaki kufanya, nilikuwa sitaki kufanya.
Oh yeah.
Nilikuwa sina kitu cha kuweza kuongea katika interview. Yaani nilikuwa sina maneno ya kusema eti nitaongea, nitaenda kuongea nini kwenye interview. Sababu yaani ni kweli nilikuwa niko kimya kwa muda mrefu na sababu za kukaa kimya nazijua mimi mwenyewe, za ni kutokana tu na changamoto fulani tu za kidunia na maisha.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo nilikuwa sina cha kuongea, nilikuwa sina kipya cha kusema kama nitakuwa naongea afu mtu atasema labda hicho anaongelea nini.
Oh yeah. Watu wanasema kwamba hizo changamoto za kidunia na maisha, mimi nakwenda straight, ni kwamba Rachel alipitia matatizo mengi sana kama mjui nyie, na ana stress. Kipindi chote ambacho mnachomona Rachel amekaa kimya, hajui yani akija kwenye media, unajua zile mjini mjini stories zinaenda zinafika.
Yeah.
Watu walikuwa wanasema unatumia madawa ya kulevya.
Na madawa
Ni kweli?
Yes, hiyo ndo.
kulevya
Of course, yeah.
Ni kweli?
Haina ukweli wowote.
na ile.
Sasa sisi tunapata tabu ama tunapata mashaka kwa sababu umesema sababu zako wewe binafsi ambazo zilikufanya uwe mbali na sisi. Alafu sisi tunasikia sababu nyingine tofauti. Wewe kutuweka wazi pia hutaki kuzisema zenyewe. Tuelewe vipi?
Au kuna ile ya kwamba kuna mzee Mwarabu alimfungia Dubai, kaa sana akanyang'anya passport, bla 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 bla.
Aya, hiyo nyingine tena. Hiyo vipi na?
Hiyo ya Dubai kikweli siwezi nikaiongea sababu ni ya muda mrefu sana. Yaani sio ukweli, haina ukweli wowote.
Lakini ilikuwa kweli. Okay.
Kwanza wala sijai kwenda Dubai, hiyo ya kwanza.
Ilikuwa ni Oman, sio Dubai nadhani.
Ilikuwa ni Muscat. Kwa
Oma.
Ilikuwa ni Oman.
hiyo huko sijai kwenda, sijai kufika kiukweli.
Na Oman alikuwa ni mbabu kweli ndo alikupeleka?
No, mimi sijai kuwa na mbabu. Mbabu wa nini?
Alikuwa ni mpenzi wako alikupeleka
No, mimi nilienda mimi kama mimi na kuna show zangu na kazi zangu mwenyewe binafsi.
kwenye show au?
Yaani sikuenda kwa ajili eti ya mpenzi au mapenzi.
Uko Omani huko.
Sikuenda kwa ajili ya mapenzi kule.
Inavyosemekana ulipapenda sana ukatamani ubaki kule. Huo ni ukweli?
Sikutamani kubaki, lakini ndoto zangu tokea niko shule ilikuwa ni kufika kwenye nchi za kama za Uarabuni. Ndio ilikuwa ndoto yangu.
Na kwa jinsi anavyoimba.
Kwa hiyo
Hatari wewe Mwarabu.
nilivyofika kule
Yes.
baada ya kumaliza kazi zangu show na nini na nini, nikaona kwa nini nisikae hata miezi fulani hivi kwanza ni enjoy.
Pumzishe nafsi.
Yeah. Kwa hiyo basi nikaa nimekaa kule nimeenjoy.
We enjoy, we enjoy.
To enjoy.
Yeah.
Kwa ulikuwa wewe na mwenza wako.
Ehe.
Ambao mlirudi naye Bongo pia.
Yeye alikuja lakini asharudi pia.
Ni Mwarabu? Ni Mwarabu mwenza wako.
Ehe.
Kwa hiyo umeona kama doti zina connect vizuri kwamba alikuwa bwana na Mwarabu wake mmoja hivi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wako tu. Hakuna mambo ya kwamba miezi mitatu ni kweli uliridhika, ulikaa mwenyewe, ukunyang'anywa passport wala nini.
Yes.
Ni vitu tu vya Kiarabu vile, ngoja kidogo ni relax. Oh man.
Yes.
Sikupokonywa passport na wala sikuzidisha muda wa kukaa. Unashanifahamu? Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu mwenyewe kwa raha zangu na mtu wangu.
Tena kwa raha zake.
Sasa
Ehe, kwa raha zangu. Kwa hiyo hizo story zilitokea tu kule kule from nowhere tu, sijui nini na nini nini.
Jamaa.
Unajua tena binadamu wakiona hakuna kitu wanaongeza ya kwao, imradi tu taflan.
Kanyang'anywa pasipoti. Sasa ulivyorudi.
Kwanza pole, maana tunavyo kwa sababu hatujakuona muda mrefu, kama umepata li chakula unalolitamani, no?
Yes. Yes, tumelimisi.
Kwa hiyo leo naam Frida.
Hatari. Sasa ulivyorudi kilitokea nini tena? Kwa sababu I'm sure kama ulienda kufanya show means bado ulikuwa uko vizuri in terms of mifukoni au bado mpaka sasa hivi uko vizuri sana?
Siwezi kusema niko vibaya, niko vizuri kwa kivyangu mimi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Ushanifahamu? Niko vizuri kwangu mimi, nakula vizuri, nalala vizuri, nakaa sehemu nzuri, naenda sehemu yote ambayo nataka. Naweza kusema niko vizuri yani.
Wakati uko miezi mitatu means uli mess up na management kwa sababu walikuwa wanafanya kazi yako afu ukaondoka miezi mitatu, si ndio?
No. Mimi nimeondoka nikiwa tayari nishamaliza kila kitu kwa huku.
Ilikuwaje? Umehitimu THT, hiyo ndo kauli ya?
Nishamaliza, yani tayari nimeshamaliza THT. Najua THT sio kama watu wanavyofikiria. THT ni kama shule, tuseme kama unapomaliza primary unatakiwa kwenda sekondari. Ushanielewa? Huwezi kukaa pale pale. Unatakiwa uende sekondari uendelee kumove. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu anakuwa anafikiria au maswali mengi yanakuuliza kwa nini umetoka THT au bado uko THT? So kama nimetoka THT, nimeshamaliza nani yangu, umeshanielewa?
Na kidogo nikusaidie kidogo.
Natakiwa kukua nifike sehemu yangu.
Pale THT nani ambao manager wako alikuwa nani? Kwa sababu mimi naamini unaweza ukatoka kama umemaliza shule lakini still uko manage kutokana na kazi na uwezo wako mzuri wa kikazi.
Na kuomba na uwe mstahimilifu kwa jibu. Twende.
Yes. Mimi niko okay.
Pale THT kwa management wapo watu ambao wanatusimamia sisi kama wasanii
Kama kina nani?
Alikuwa anakusimamia Rachel wewe.
ambao wapo, yani naweza kusema so ananisimamia mimi, alikuwa anatusimamia sisi, ushanifahamu, kwa sababu wapo wengi wakina Dare, kiongozi wa pale, wapo kina Darema na
Kiongozi yani.
Bosi.
watu wengine, ushanifahamu, kina Boss, kina wengine wengine. Kwa hiyo yani ni hivyo.
Reza wakustiri.
Kwa hiyo baada ya kumaliza shule hawakuona haja ya kuendelea kusimama na Rachel.
Yani sio kusimama na Rachel, sababu ukiwa na kazi yako, mfano kama tuna kazi na kazi yangu mimi binafsi, naweza ukaenda pale nikasema boss, na kazi yangu hii hapa, wakaitizama, wakaiangalia, wakasema hii inafaa, hii haifai.
Oh.
Yani bado naweza nikakuomba ushauri, yani support bado ipo.
Mimi nimemuelewa. Yaani yes, amekuwa sasa ameondoka kwenye ile familia, ameenda kuanzisha maisha yake mwenyewe.
Of course, yeah.
Kwa hiyo hahitaji tena mtu kutoka kwenye familia ile kuja kumsimamia.
Anza kumuuliza, oh, mbona miezi mitatu Oman? Kwa raha zake.
Haya bana, tuko na Linah pia, Linah Sanga, mama mtoto. Mwanao anaendeleaje, familia nini?
Yuko poa kabisa.
Linah, nadhani nimemwona Linah Nairobi au Lagos Nigeria,
Amenenepa. Mashallah.
Yeah.
kitu kama hicho. Ni mbona kama ngoma imeanza kwa pressure hivi mpaka Nigeria?
Hizo za kwake ukumbuke Waletemba.
Yeah.
Ah, wanamjua. Kwa nini umeanzia huko na tunakuona leo baada ya kujipromote sana magharibi, mashariki nini?
Yeah, ni kweli. Kuna nafasi fulani na vi connection ambavyo nilikuwa nimepata Nairobi pamoja na Lagos.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo na nikatumia nafasi hiyo pia kuweza kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo nimefanya na Rachel huko. So unajua ukipata ka chance kidogo na wewe una slope yako, nikasema nijaribu inshallah ikifanikiwa family, lakini nilikuwa nimeenda kwa kazi nyingine.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Kuna projects nyingi sana ambazo nimefanya Nairobi na nyingine nimefanya Lagos. Yeah. So
Nzuri.
yeah.
Nikukumbusha kitu kidogo tu nilivyowahi kusikia mimi, utanisahihisha. Ni kwamba ngoma ya Oletemba ililipiwa kila kitu hadi sijui biti na nini. Bongo hizi vitu hazifanyiki. Ni kweli kwanza ililipiwa kila kitu? Kwamba ile biti na nini ulinunua, yani zile zikawa ni za kwako hadi kwa producers kwamba asitumie mtu mwingine.
Yeah, kwanza unajua kule unakuwa ugenini na wewe unakuwa ni mgeni na unahitaji kitu fulani kizuri. So wenzetu kidogo wameendelea hapo, wamejibrand since, yani toka chini wameshajibrand kwamba hii ni kazi yangu na mimi napata chakula kupitia hapa. Kwa hiyo walishajitengenezea hivyo hata kwa wasanii wao. Yeah, lakini tofauti na huku kwa baadhi ya asilimia kubwa hawakujitengenezea hivyo toka mwanzo. Kwa hiyo ikatupelekea mazoea, yani kwamba producer fulani mshikaji wangu mimi hata ninaniliu hivyo.
Sasa wewe si umeshaona hivyo vitu, hujaona ukubadilisha ya kwako?
Yep. Yeah, nimeona, na ndio maana siku zote unajua unapofanya kazi ni vizuri mkafanya kazi kwa makubaliano, lakini sio kupindisha, kwa sababu unapomfuata mtu unamwambia bwana mimi nataka kufanya kazi, tunafanyeje? Mtu akwambia wewe usijali, wewe tufanye tu, tutaelewana. Kwa hiyo inakuwa haiko professional.
Sema sasa hivi
Mieusho.
Yeah.
si wanakuja kwenye studio yako, kwa sababu mume wako kwenye Fenela alisema kwamba amemfungulia studio Bilina.
Yeah.
No.
Ukusikia?
Okay, mwenzangu ndo ananiambia.
Ndio nakuambia ndugu yangu.
Vipi ya studio?
Hai.
Sema ndugu yangu kawekeza kweli kweli hapa.
Yeah, studio ipo na bado inafanya
Wekeza sana.
Wewe unamuona Linah ni wa kawaida.
Hamna mambo kufungulia na saluni sio nini?
Eti studio.
Studio.
Yeah, bado studio ipo na tumefanya kazi nyingi na wasanii wengi wa tofauti tofauti wamekuja wamefanya kazi, na kwa sababu ni mpya ndo ilikuwa inaanza, so si mbaya tukaendeleza system yetu ile ile kwa mwanzo, kwa sababu ndo yani ndo ishakuwa hivyo. Kwa sababu ukisema unakaza huwezi ukapata Huwezi kupata yeah, asilimia nyingi ya wateja ambao unaweza ukaingiza hela kupitia studio ni upcoming artist na sio hao ambao tayari wameshatoka.
Wateja. Upcoming artist. Ishatoka. Yaani kinyume, yaani hivi.
Hatari. Ila kitu kizuri ni kwamba Linah bado yuko na mume wake, si ndio?
Yeah.
Na hivi ni mumeo eh? Au bwana wako? Ah no, mzazi mwenzake.
Yeah, kwa sababu unajua tumekaa muda mrefu tayari tunaishi wote, kwa hiyo yeah, tukiongelea ile kinaniliu tushapitisha hiyo miezi 3, sasa hivi tuna miaka 2.
Kiserikali sasa.
Sio mchezo.
Kwa hiyo tayari sisi ninaweza kusema
Na
Imani ziko sawa, wote
Sasa
hapana, imani ziko tofauti.
tofauti. Kwa hiyo
Yeah.
kwa hiyo
kuna jambo bili lipite hapo.
yeye Muislamu, wewe
Mkristo.
Mkristo utabadili dini lakini.
Haya, sawa basi.
Inshallah.
usijibu, uliza swali.
Jamani.
Hilo swali gumu.
Upo tayari kubadili dini ili michongo mingine iende sawa?
Ni gumu sana. Swali gumu sana. Ni kiasi cha kufikiria sana. Unajua sisi tumejizoesha kubadili dini kwa sababu ya
Ndo mwaka wa pili.
Yes.
mapenzi. Lakini mimi ninavyoelewa unatakiwa kubadili dini kwa maamuzi yako, kwamba umeamua, sio kwa sababu ya mapenzi.
So uko
Viko kunogea utakuja kutuambia hapa. Sisi tupo.
Kabisa.
inawezekana wakiwa wanataka kufunga ndoa tutajua ukweli.
Inshallah.
Sasa tuambieni kuhusiana na hii kazi. Linah, nadhani hapo utazungumza vizuri kabisa, alafu tukaisikilize.
Yeah. Yeah, hii kazi ilikuwepo muda mrefu sana pale studio na nilikuwa ni aina fulani ya kamziki ya kanyimbo ambayo nilikuwa natafuta siku zote nimweke nani, lakini yeah, Rachel mshikaji wangu alivyorudi na nini nikamcheki, afu ni muda mrefu sana nilikuwa nishamwambiaga kama vipi tufanye kitu na nini na nini hivyo. So
Ah, kumbe sio mpya, ni ya muda mrefu kidogo mmefanya na Rachel.
yani ni nyimbo hatukuwa tumerekodi wote, ila idea na nyimbo, yani frame ya wimbo ilikuwepo pale studio.
Idea.
Ilikuwa ishafanywa, lakini ilikuwa sijui nifanye na nani.
Alivyorudi amesema alivyorudi nimewaza kwamba hakuwepo Rachel ama
Yeah. Rachel si alikuwa hayupo. Umenielewa sijui? Rachel si alikuwa hayupo na hata alivyorudi bado mimi hatukuwa hivyo karibu. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa nahesabia kwamba hayupo, yani na nimeongea.
Yes.
So tulivyokuwa tunawasiliana na nini na nini, nikamwambia kwamba kuna kazi pale studio, kama vipi tu tukafanye. Kila mtu nikijaribu kumuuliza ananiambia yeah, mkifanya hii kitu itakuwa poa na nini.
Rachel.
Basi so ndo nikamwambia tukaja tukaifanya.
Kishikaji unasikia
Sema nzuri
Haya, kwa hiyo sasa
nini ndimo?
sana.
kama ninavyoona isingekuwa idea wimbo wako huu, maana Rachel tusingeendelea kumsikia kwa muda huu.
Muona tena yeah. Na yes, unasikia kauli aloisema Rachel.
Yaani Rachel amerudishwa na Linah ama?
Tafadhalini jamani, tafadhalini jamani.
Nimemsupport.
Naombeni Rachel aongee.
Ngoja kidogo nikupe kauli aloisema Rachel saa zile.
Naombeni Rachel aongee.
Labda niseme kitu kimoja kabla Rachel hajaongea. Yaani yeye mwenyewe anajua mimi katika wasichana ambao tulikuwa tukichallengeana kipindi hicho huko THT ilikuwa ni yeye. Kwa sababu kipindi mimi ndo nimetoka na yeye akaja akatoka, kwa hiyo tukawa pale. So nilikuwa namkubali na hivyo, na ni mtu ambaye namkubali, yani uimbaji wake na nini, na yuko tofauti na
Oh yeah.
Fundi.
Sasa pamoja na maelezo mazuri,
style yake. Kwa hiyo ndio maana nikamfikiria yeye zaidi. Sikujali kwamba amekuwa kimya. Unajua tuna ile hali kwamba kwa nini simtumie fulani kwa sababu yuko hapa
Oh, yeah.
Tapa.
sasa hivi. No, kwa sababu ukiamini kwamba mnaweza mkafanya kitu kizuri, in short ni kitu kizuri na kikapata support basi.
Oh yeah.
Sasa twende kwa Rachel. Ngoja twende kwa Rachel. Ina maana isingekuwa ngoma hii tusingekuona humu ndani.
Rachel tusingemuona. Alisema.
Sio kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe niliamua mwaka 2017 niwache upite kwanza.
Oh yeah.
Nimalize mambo yangu, yani niwe free na vitu vyangu ninavyofanya. 2018 nianze upya. Ushanielewa? Yani nianze kufanya kazi zangu upya. Yani niweze kutoka upya. Ushanifahamu? Kwa hiyo singekuwa Linah pia. So it's not kama ni Linah ndo atakanifanya nionekane tena. Mimi mwenyewe pia ningetoka hata bila Linah pia. Yeah.
Sema tungesubiri sana.
Majid, sawa.
Kwa kuna ngoma zipo hapa karibuni.
Hapana, sio kusubiri sana sababu nimeshafanya kazi nyingi sana 2017 ni nyingi sana. Naweza kusema hata ni albamu nzima. Umeelewa? Kwa hiyo ni ile tu kujipanga na kuweza kutoa.
Haya, sawa. Majid ni nani?
Ma?
Majid.
Je.
Umenishtua.
Pole.
Rafiki yangu.
Unamkubali kweli. Umemchora tattoo mkononi. Yeah?
Majid.
Yeah, mapenzi.
Yeah. Ah, asante.
Mpenzi wake.
Alikuwa mpenzi wako.
Blaza
Alikuwa mpenzi wake.
Au ndo mpenzi wake sasa hivi?
Majidi
Mwache aongee.
ni Majid au Majidi?
Mbona Rachel? Tulia.
Majid.
Ah, Majid, asante.
Majid.
Jamani.
Ndo tulioko naye sasa hivi eti?
Karudi Arabuni.
Eh?
Ndo tulioko naye sasa hivi Rachel.
Yeah, ndo mtu wangu wa muda mrefu, yani ndo niko naye tokea huko mpaka this time.
Hongera sana Majid.
Yeah.
Haya, tusikilize kazi bana.
Majidi ya kwenda Omani.
Kaenda sasa karudi.
Wewe naye mbona maneno maneno?
Sikirere.
Haya basi, kazi hii hapa ya Linah pamoja na Rachel tunaisikiliza, alafu tarudi kuja kumalizana nao.
Same boy.
Oh yeah?
Oh yeah?
Sa?
Boy.
Bye.
Yeah.
Hii ni Planet Bongo.
Sawa, tumesikiliza Same Boy kwao Linah Sanga pamoja na Rachel. Wimbo fulani wa taratibu, unasikiliza ufundi, sauti, uandishi. Hivyo nataka kabla kumaliza hapa tujiimbishe kidogo, tupe burudani. DJ Ray afanye utaratibu wa kulupu ile beat yao ile. Angalia namna ya uwezekano. Alafu nataka mniambie kuhusu uandishi wa kazi hii. Kuna yote ameshiriki kuitengeneza ama iliisha kwenu wawili tu, haswa kwenye mashairi?
Kuna jamaa mmoja ambaye yuko studio pale, anaitwa Sajay, ndo alioandika hii ngoma, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulishirikiana, mfano melody. Kuna ile melody kwenye verse ya Rachel, ile ni melody ambayo mimi ndo nilikuwa nimechangia yani, yeah.
Okay.
Kwa sababu kwenye kuandika andika kidogo.
Nice. Najua.
Yeah.
Mambo ya lazima akili ziwe nyingi.
Tamu. Mimi nina
Ili kuandika kitu kizuri. Washaandika sana hawa.
Shaandika sana. Andika nini tena?
Nani hawashaandika sana?
Hawa wasichana hawa.
Hawa hapa.
Ah, hivi mmeandika sana?
Tumeandika?
Uongo bana. Si wameandikiwa sana?
Hapana. Tumeandikiwa sana, yep.
Mmeandikiwa mno kuliko kuandika wenyewe. Na Rachel pia.
Kweli, yani ina maana ngoma nyingi.
Tangu mnaanza mziki.
Yep.
Kwa sababu mlikuwa hamsemi kumbe eh?
Mbona mimi nilikuwa nasema?
Mlikuwa mnasema.
Ya tulivyoruka.
Baraba class.
Hatari.
Pole sana.
Rachel, swali langu la mwisho. Kuna watu ambao tayari walikuwa ni mashabiki zako wakubwa kinoma all the way. Kuna watu ambao wao walikuwa wanaamini uwezo wako hautokimbizwa haraka haraka hivyo uwatulize yani, alafu ndo urudi tena. Kuna watu ambao mpaka leo hii wanaamini wewe ndo ulitakiwa uwe zaidi ya watu wengi ambao tunawaona sasa hivi. Are you regretting it? Kwa vyote ambavyo vimepitia unajutia yani kwamba like ningeamua tu kufuata njia fulani ingekuwa sahihi zaidi?
Okay.
Honestly kabisa.
Uliza swali analifeel hadi raha.
Sina feel, yani sina kitu ambacho nakijutia labda kwa kitu ambacho nimekuwa nimekifanya nyuma, lakini inaniuma na inanisikitisha kwa sababu ya kitu ambacho yani kwa vitu ambavyo nilikuwa nimewekwa ambavyo sijawahi kuvifanya. Umeshanielewa? Na inaniuma kwa nini?
Kama drugs.
Inaniuma kwa sababu sijawahi kufanya, afu ni kitu ambacho kimeniharibia maisha. Kimenipotezea, yani kimeniharibia maisha kwa ufupi niseme. Kwa waga sipendi kuzungumzia sana sababu ninapozungumzia hilo swala waga ninarudisha sana nyuma.
Naweza ukalia bure saa hizi maskini.
Sasa kidogo sasa hujawahi kukifanya, kwa nini kikuume na hujawahi kukifanya?
Pole. No.
Kinaniuma kwa sababu sijawahi kufanya. Ingekuwa tayari nimeshakifanya kisingeniuma. Sijawahi kufanya ndio maana kinaniuma. Ushanifahamu?
Pole.
Yeah.
Usilie lakini jamani. Jamani, shukrani sana Linah, asante sana.
Asante.
Rachel.
Kwa lina ile dundo vipi? Ile dundo bado lipo hapo linalialia la kemikali.
Lile dundo limeshindikana. Labda tuimbie tu.
Tuta.
Acapella tu tupate wewe.
Kuimba sitaki raha.
Sitaki sitaki raha
Rachel, tumemiss sauti yako, Linah tumemiss sauti yako.
Hata akapela.
Yeah.
Basi sawa, basi twende akapela.
Hii hapa mpe Rachel, Linah mpe hiyo hapo.
Lina hiyo kashachukua. Rachel chukua hiyo, chukua hiyo.
Yes.
Ah, okay.
Mike, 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 Mike.
Mike, yes. Tupate burudani kidogo. Tuhakika amekuja humu ndani ondoke vipi kweli jamani?
Tunapata zile flavor za zamani za Tanzania House of Talent THT na waanzilishi pia watu wa mwanzoni kabisa Linah Sanga na Bi Rachel.
Oye, sawa mpe.
Tafadhali wanakwenda kutupatia burudani kama ifuatavyo.
Okay. Hivi nimeanza mimi?
Yeah.
Wahenga walisema upofu, ukipenda wezi ona, haikunipa hofu.
Penda wezi ona.
Niliamini kwa ninachokiona, leo nimekuwa mtumwa wake. Maumivu ndo posho yangu, ila utamu wa sauti yake ndo inayonifanya
Nivumilie mshumaa uishe kiganjani mama,
Same boy, marafiki twakesha, wote twampenda kuwa na tupeni biti basi.
kuwa naye
Haya.
Same boy, marafiki twakesha, wote twampenda kuwa na akipita pressure mtima mawenge, akipita pressure mtima mawenge,
mtima mawenge, akipita pressure,
Haya.
akipita pressure
akipita pressure,
Tima.
mtima mawenge, Akipita pressure tima mawenge.
Mawazo naenda mbali na nani atamkubali, kati yangu nawe sote tuna hali wili.
Sijiwezi
Siwezi naumwa, vumilia niwe naye mwenzako kama mtoto najifunza, nimekuwa mtumwa wake, maumivu ndo posho yangu na uzuri wa macho yake ndo yanayonifanya
najifunza nitambae. Ndo yanayoni nivumilie, mshuma uishe kiganjani,
ishe kiganjani. Same boy,
marafiki twake wote twampenda kuona.
wana.
Wewe leo usinitanie, hebu rudia ngoma hiyo. Wewe una akili wewe kweli wewe? Hivi kweli kabisa. Eh bana, asanteni sana, shukrani sana
Bwana DJ
Thank
Linah pamoja na Sanga.
tafadhali.
you. Thank you.
Tutairudia hii kazi alafu tuendelee na shughuli zetu za kawaida.
Asanteni sana, asanteni sana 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 sana.
Haya, sawa. Ndio, tuzetu bwana.